لله، الحمد لله الذي يعلم الجهر وما يخفى ودعا عباده المؤمنين إلى تأني في الأمور ليخلصهم من المآسي والشرور. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين الذي كرم الإنسانية وزكاها وفضلها بما هبها من العقل والأخلاق وهلاها. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقدوتنا ومرآتنا وحبيبنا محمد رسول الله خير من أدب وأفضل من حذب، فقال عنه ربه: وإنك لعلى خلق عظيم. وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، إخوتنا الأكارم، أما بعد التحميد والصلاة على المصطفى، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، كما قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز حيث قال: إن للمتقين مفازا اللهم اجعلنا من الفائزين آمين. Watukufu wa Islam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ameletwa kwa ajili ya watu wote na akafanywa kwenye taajabu, akiwalingania watu usiku na mchana, na akiwataka umma wake wote waingie peponi, na sio umma mwingine isipokuwa ni ummati Muhammadi swasama, kutaka tuingie katika dini ya Kiislamu, dini ambayo tukiifuata ipasavyo itatupelekea tuheshimiwe kuwa ni binadamu na si dini nyingine isipokuwa ni dini yetu hii ya Kiislamu. Kwa kutufikia neema hii, ndugu zangu, yatupasa tushukuru kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, awali ya yote napenda kukuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Bila shaka wamefaulu wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mimi na wewe tuwe minal faizin. Ama fima nuridu an natahaddatha fi khutbatina al-yawm, ama katika mambo ambayo tunataka kuzungumzia katika hutuba yetu ya leo, al-yawm sawfa sanarifu man al-qadi sui, ni nani qadhi aliyekuwa muovu. Ndugu zangu katika imani, haiwezekani nyumba ikawa haina kiongozi, haiwezekani serikali ikawa haina kiongozi, haiwezekani jumba la mahakama likawa haina kiongozi. Tutambue kwamba kila yule ambaye aliyepewa mamlaka ya kusimamia watu, basi ajue kwamba yeye ameshakuwa ni kiongozi, na anapohukumu mambo basi ayahukumu kama alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakiambatana na elimu pamoja na busara na hekima. Ndugu zangu katika imani, kitu tunachozungumza alqadhi sui, qadhi muovu ni yupi? Faqad nazalat alayat bihadhihi sighati thalathatu fi alquran alkarim, kwa hakika zimeshuka aya kwa kutumia sigha hii ambayo tutaisoma muda si mrefu katika Qur'ani, imeshuka mara tatu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, na sigha hizi zote zimeshuka mara tatu katika Suratul Maida. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun. Waman lam yahkum, na mtu yoyote ambaye hatohukumu kwa kupitia kile ambacho alichokiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faulaika humul kafirun, bila shaka watu hao watakuwa ni makafiri, watakuwa ni wenye kupinga amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapohukumiana tutambue kwamba tunatakiwa tuhukumiane kwa kupitia sheria na hukumu alizozitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hukumu nyingi, ndugu zangu, watu wanajivunkia tu na kukaa kutunga tu kwamba huyu aadhibiwe hivi, huyu afanywe hivi, matokeo yake watu wanapata madhambi. Tunatakiwa tuhukumiane kama yalivyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika Suratul Maida aya ya 44. Na vile vile akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine ndani ya hiyo Suratul Maida aya ya 45 pale aliposema, Waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humu dhalimun, na yule ambaye hatohukumu kwa vile alivyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sheria aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faulaika humu dhalimun, watu hao watakuwa ni madhalim, watakuwa wamejidhulumu nafsi zao na vile vile watakuwa wamewadhulumu wale wanaowahukumu. Na katika sigha ya mwisho ambayo ni ya tatu katika sigha ambazo zimeshuka katika Qur'ani ndani ya sura moja, Suratul Maida, Allah anatuambia waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul fasiqun, na wale ambao hawatohukumiana kwa kile ambacho alichoteremsha Mwenyezi Mungu, basi watu hao watakuwa ni mafasiki. Suratul Maida aya ya 47. Ndugu zangu katika imani, faqad rawa al-Hakim biisnadihi, kwa hakika amepokea Hakim katika isnadi yake pale an Talhata bin Ubaidat, kutoka kwa Talha bin Ubaidillah radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuwe radhi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake, annahu qal, hakika yamesema, la yaqbalu Allahu salata imamin, hakubali Mwenyezi Mungu sala ya kiongozi, hakubali sala ya imamu. Mwenyezi Mungu hakubali sala ya kiongozi au ya imamu. Imamu gani? Hakama bighairi ma anzala Allah, ni yule ambaye amehukumu katika kuhukumu kwake akahukumu si kwa amri alizoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii japokuwa baadhi ya wanazuoni wameielezea kuwa ni dhaifu, lakini angalia ujumbe wake namna ulivyokuwa mzito. Wafuatiliaji wa hadithi wakasema hadha alhadithu dhaifu jidda, hadithi hii ni dhaifu sana. Akhrajahu alhakim fi Mustadrak, amepokea Hakim katika Mustadrak hadithi nambari 708. Wanzur fi silsilati adhaifa, na kaangalia katika silsilatu dhaifa utaikuta hadithi nambari 1160. Ndugu zangu katika imani, kiongozi yoyote ambaye atakaye hukumu si kwa amri alizoteremsha Mwenyezi Mungu, sio kwa sheria alizoteremsha Mwenyezi Mungu, basi atambue anaweza akaangukia katika matabaka moja katika matabaka matatu. Ima anaweza akawa ni mmoja katika makafiri, ima anaweza kuwa mmoja katika madhalim, ima anaweza kuwa mmoja katika mafasiki. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushe na sifa kama hiyo. Wasaha al-Hakim aidan, na imesihi katika hadithi iliyopokewa na Hakim vile vile, min hadithi Buraidata radhiyallahu anhu, kutoka katika hadithi iliyopokewa na Buraidata, Mwenyezi Mungu amuwe radhi, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake, alqudatu thalathatun, mahakimu wako aina tatu, makadhi wako aina tatu. Fungua sikio Muislamu uweze kujua hawa viongozi wapo katika sifa gani. Mtume wetu Muhammad SAW anasema alqudatu thalathatun, makadhi wapo aina tatu, lakini kadhi mmoja ndio aliyokuwa sahihi na atakayekuwa katika nafasi nzuri hapa duniani na kesho akhera. Mtu wa kwanza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema qadhin fil janna, ni qadhi ambaye yeye atakuwa peponi. Naomba kwa makadhi wote waweze kupokea ujumbe huu kwamba kadhi wa kwanza ni yule ambaye atakayestahiki kuingia peponi. Wa qadiyani fi nnari, na makadhi wawili hawa watakuwa katika moto wa Jahannam. Qadhin arifa haqa Allah, huyu ambaye atakayekuwa peponi ni kadhi ambaye aliyetambua haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yule ambaye ametambua haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqadha bihi, akahukumu kwa kupitia amri hizo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa fil janna, huyu ndiye atakayekuwa peponi. Kwa tunakuta kwamba huwezi kuwa kadhi Kwanza kabisa huo unatambua haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huo unatambua sheria alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hana elimu, hazitambui sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu hafai kuwa kadhi, na kama watu watampitisha basi watambue wamempitisha mtu ambaye atakayekuwa anawadhulumu watu, atakuwa anawapotosha watu. Kwa kadhi fil janna, kadhi wa kwanza ni kadhi ambaye atakayekuwa peponi, wa qadiyani fi nar, na makadhi wawili ambao siku ya Kiyama wataingia motoni. Qadhi arifa haqa Allah, kadhi ambaye atakayeingia peponi siku ya Kiyama ni yule ambaye aliyetambua haki za Mwenyezi Mungu, faqada bihi, akawa mwenye kuhukumu kwa kupitia amri za Mwenyezi Mungu, fahuwa fil janna, huyu atakuwa peponi. Wa qadhin arifa alhaqa fajara fi mutaammidan, kadhi wa pili ambaye atakayekuwa motoni ni yule ambaye ametambua haki za Mwenyezi Mungu, ametambua sheria za Mwenyezi Mungu, kisha akawa mwenye kuzipindisha zile sheria kwa maslahi yake binafsi, yashtaru bithamaru qalila min ad-dunya, akitafuta thamani ndogo tu ya duniani. Sasa huyu ndugu zangu, huyu atakuwa motoni siku ya Kiyama, fahuwa fi nar, huyo atakuwa motoni. Wa qadhin qada linasi bighairi ilmi, na mtu wa tatu ni yule kadhi aliyewahukumu watu pasina ujuzi, fahuwa fi nar, vile vile mtu huyu atakuwa katika moto wa Jahannam. Qalu, masahaba walishangazwa kutokana na huyu mtu wa tatu, wakamuuliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fama dhambu alladhi yajhalu, ni dhambi gani atakuwa nayo huyu ambaye hafahamu mpaka impelekee kuingia motoni? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu maswahaba akasema, dhambuhu alla yakuna qadiyan hatta ya'lama. Dhambi lake anatakiwa asiwe kadhi kwanza mpaka awe na ujuzi, mpaka ajue sheria za Mwenyezi Mungu, ajue haki za Mwenyezi Mungu, ndipo anaweza kuwa kadhi. Na asiteuliwe tu na mtu mmoja tu madamu ni ndugu yake akasema kwamba huyu nina uwezo wa kupaza sauti, huyu atakuwa ni kadhi wa watu fulani, hali ya kuwa hana ujuzi, hana sifa ya aina yoyote ya kuitwa kadhi. Basi atambue kabisa mtu huyu yeye ataingia motoni. Haruhusiwi kuwa kadhi mpaka awe na elimu, ajue sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, akhrajahu Abu Daud, hadithi hii imepokewa na Abu Daud, hadithi nambari 3573. Wa Tirmidhi, na amepokea Tirmidhi vile vile hadithi nambari 1322. Wa Ibn Majah, na amepokea Ibn Majah hadithi nambari 2315. Wanzur fi Sahih al-Jami', na kaangalia katika Sahih al-Jami' utaikuta hadithi nambari 4298. Ndugu zangu katika imani, kama tumesomeana hadithi mbili hizi, hadithi ambayo imeweza kuwagusa matabaka matatu. Tabaka moja ni kadhi ambaye atakayekuwa peponi, ambaye kuhukumu kwake kwanza kabisa ametambua haki za Mwenyezi Mungu, amemtambua Mwenyezi Mungu na haki zake na sheria alizoziweka, akawa hahukumu kwa matamanio ya nafsi yake, hahukumu kwa kutafuta chochote katika mambo ya kidunia, bali anahukumu watu kwa kupitia amri za Mwenyezi Mungu akitaraji thawabu za Allah. Huwa fi janna, huyu ataingia peponi siku ya Kiyama. Na hawa wawili wataingia motoni. Wa pili ni yule ambaye ameitambua haki alafu akawa anaipindisha ile haki, anapokea rushwa na mambo mengineyo. Mwenye haki ananyimwa, asiyekuwa na haki anapewa, maadamu ametoa chochote, basi huyu ataingia motoni. Na kadhi wa mwisho ni yule ambaye anawahukumu watu pasina ujuzi, huyu naye ataingia motoni. Kwa sababu gani? Haruhusiwi kosa lake, haruhusiwi kuwa kiongozi mpaka awe na ujuzi wa cheo hicho ambacho anachokihitaji. Wa an Abi Hurairata, na kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake, Man juila qadiyan faqad dhubiha bighairi sikin, mtu yoyote atakayechaguliwa akaambiwa kwamba amesimikwa kwamba wewe kuanzia leo wewe ni kadhi, basi asije akafurahi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu atakuwa amechinjwa bila kutumia kisu. Ndugu zangu, wengi tunaona wanapopewa vyeo wanachangamka sana, wanafurahi, inakuwa ni bashasha. Lakini waja wema walikuwa wakipewa cheo, mtu anaanza kusikitika, anajua amepewa mtihani mzito, kwa sababu asije akakosea siku moja, mwenye haki akamnyima akampa asiyekuwa na haki, na huyu ambaye mwenye haki akawa mwenye kudhulumiwa. Walikuwa wanaogopa sana jambo kama hilo. Sasa ndugu yangu, sikiliza kwa makini, ni hadithi ya Mtume hiyo, uipokee na uihifadhi, uiweke katika moyo wako kwamba manjuila qadiyan, mtu yoyote atakayesimikwa kuwa ni qadhi, faqad dhubiha bighairi sikin, kwa hakika mtu huyu atakuwa amechinjwa pasina kutumia kisu. Akhrajahu Abu Daud, hadithi hii imepokewa na Abu Daud vile vile hadithi nambari 3573. Wa Tirmidhi, na amepokea Imamu Tirmidhi hadithi nambari 1325. Wa Ibn Majah, na amepokea Ibn Majah hadithi nambari 2305. Wanzur fi sahihi al-Jami, na kaangalie katika sahihi al-Jami ambayo unaifanya rejea, kaangalie sehemu hiyo utaikuta hadithi nambari 6190. Waqala al-Fadil ibn Ayyad, na akasema Fadil ibn Ayyad ni mmoja katika wanazuoni wakubwa rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Yambaghi lilqadhi, inampasa huyu qadhi aliyeteuliwa kuwa ni qadhi, kuwa ni kiongozi, an yakuna yawman fil qada, awe siku moja katika kuhukumu watu, wa yawman fil bukai ala nafsihi, na ajipangie siku ambayo atakuwa analia kwa ajili ya nafsi yake. Ukishapewa mamlaka, basi inabidi unapowahukumu watu, upo katika uongozi wako, basi utenge muda uanze kutafakari kuhusu nafsi yako, kuhusu maisha yako. Baada ya maisha ya duniani, wewe utakuwa katika hali gani? Na wale watu unaohukumu, je, unawatendea haki au unawatendea dhulma? Waqala Muhammad bin Wasi', na akasema Muhammad bin Wasi' radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, awwalu man yuda yauma alqiyama. Ndugu zangu, siku ya Kiyama watu watasimamishwa muriana, watasimamishwa wakisubiri hesabu zao, hawana nguo, wamesimama na jua limesogezwa dhiraa moja. Patakuwa na hali mbaya na ardhi imebadilishwa, si ardhi hii tuliyozoea. Ardhi imekuwa ni shaba, ni ardhi ya shaba. Jua kali, wengine wanaogelea katika majasho yao, hali itakuwa ni mbaya sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu wa kwanza kumwita na kuanza kumhoji, na mahojiano yatakuwa ni magumu sana. Mtu wa kwanza atakuwa ni kadhi, huyo ataitwa katika hesabu. Sasa ndugu yangu uliopewa cheo, wewe ni kadhi, Mwenyezi Mungu amekupa mamlaka, hata upo katika familia, wewe ni baba au wewe ni mama, wewe ni imamu, wewe ni mwenyekiti, wewe ni mjumbe, wewe ni shekhe, wewe ni imamu, si ni nani, tambua kwamba siku ya Kiyama wewe utakuwa namba moja kuitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuanza kuhojiwa. Sasa kama ulipokea rushwa, kama ulipindisha haki, mwenye haki ukamnyima, asiyekuwa na haki madam katoa rushwa ukampokea, ndugu yangu, utakuwa katika hali ngumu. Faqad dhubihta bighairi sikin, kama alivyosema Mtume, wewe utakuwa umechinjwa pasina kutumia kisu. Ndugu zangu katika imani, waqad jaa fil hawadith baina Daudi wa Suleiman, kwa hakika ilitokea matukio wakati wa Nabii Daudi na Suleiman. Suleiman yeye ndo alikuwa anahukumu na Daudi alikuwa akihukumu, na mwanaye Suleiman alikuwa ni kijana mdogo, na wote hawa ni manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunavyotambua manabii wote ni maasumun, wao hawana makosa kama yetu haya. Wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka mbali na maasi, amewaweka mbali na makosa, isipokuwa wapo katika hali ya kusahau.
Sasa sikiliza, Nabii Daudi aliletewa kesi siku moja. Hawa wakulima, mmoja alikuwa mfugaji na mmoja alikuwa mkulima. Huyu mfugaji alikuwa na mbuzi, wale mbuzi akawa hakuwachunga vizuri, amewachaniza, wakaingia kwenye shamba la ndugu yake. Walivyoingia mle wakamaliza mimea yote ile, walivyotafuna mahindi yale wameyakatakata juu yote, yamekatwakatwa yote juu. Nabii Daudi alivyopelekewa hiyo kesi na mahindi alivyoyaona yamekatwakatwa juu kule, lakini hayajaondolewa yote, yamekatwa tu juu. Basi hukumu aliyoitoa pale wakati huo Nabii Suleimani mwanaye, yeye anasikiliza ile hukumu anayoitoa baba yake, akasema kutokana na uharibifu uliofanyika huu, basi wewe mkulima itabidi ukabidhiwe mbuzi wa huyu mfugaji, na huyu mfugaji atakuwa hana kitu. Baada ya kutoa hukumu hiyo, Nabii Suleimani akaingilia kati, akamwambia baba, kwa hukumu hiyo itakuwa bado mmoja hajatendewa haki. Haki inavyotakiwa hapa, huyu mkulima huyu au huyu mfugaji, maziwa ya mbuzi wote hawa mifugo wote awe anakabidhiwa huyu mkulima mpaka mindi yake mazao yake yatakapochipua yakarudi katika hali ya mwanzo, na baada hapo ndipo atarudishiwa wanyama wake huyu bwana, lakini kunyang'anywa kabisa wanyama atakuwa amedhulumiwa. Na kweli hukumu hiyo akawa amesikilizwa yule mtoto huyo Nabii Suleiman. Baada hapo kweli yule bwana mkulima akawa anachukua maziwa, yule bwana mfugaji hapati chochote katika maziwa, mpaka ilipofikia yale mahindi yamechipua, yamerudi kwenye hali yake na yamebeba kama kawaida, akarudishiwa wale wanyama wake. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa Dauda wa Sulaimana idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna lihukmihim shahidin. Wa Dauda wa Suleiman, na kumbukeni habari ya Daud na Suleiman, idh yahkumani fil harthi, pindi walipohukumu katika shamba, idh nafashat fihi ghanamul qaumi, pindi wanyama wa wafugaji waliingia katika mashamba ya wakulima, pindi wafugaji wanyama hao walivyoingia katika mashamba ya wakulima. Wa kunna lihukumihim shahidin, na sisi katika hukumu zao walivyokuwa wakihukumu Daudi na Suleiman, sisi tulikuwa ni mashahidi. Ndugu zangu katika imani, ukiachana na bahari hii, vile vile kuna kesi nyingine ililetwa kwa Nabii Daudi na Suleiman, naye akiwa yuko hadhiri anaangalia baba yake ni namna gani alivyokuwa akihukumu. Siku hiyo wanawake wawili, mmoja mama mkubwa, mwingine mdogo mdogo, lakini wote walikuwa na watoto wadogo wadogo. Sasa wamekaa sehemu na watoto wao wamewacha sehemu. Baada ya hapo akaja mbwa mwitu akamchukua mtoto mmoja. Baada ya kumchukua mtoto mmoja akabakia mtoto mmoja tu pale mchanga. Walipokutana wale kina mama, yule mama mwingine alivyoona hapa mimi nimeshakosa mtoto na mimi hapa hapa nigombanie huyu mtoto tumgombanie. Papa akawa na ugomvi mkubwa sana. Matokeo yake sasa kesi hiyo ikapelekwa kwa Nabii Daudi na Nabii Suleimani vile vile akiwepo. Walipofika ugomvi mkubwa sana, ugomvi mkubwa mno. Nabii Daudi katika kusikiliza ile kesi akasema huyu mtoto atakuwa wa huyu mama ambaye yeye ni mkubwa, kwa sababu wanawake alikuwa ni mkubwa na mdogo, akasema huyu mtoto atakuwa ni wa fulani. Sasa wakati wanaondoka, yule mwingine mdogo anahuzunika sana, huyu mdogo anahuzunika sana. Sasa Nabii Suleiman naye akawaita. Alivyowaita akawaambia kesi ilikuwaje, wakasimuliwa. Baada ya kusimuliwa, bwana, tulikuwa na watoto wawili hivi na hivi, sasa hatujui mtoto wa nani, huyu anasema wa kwake, huyu wa nani. Sasa kwa kweli amekabidhiwa mwenzangu huyu mtoto, lakini mimi bado nadai kwamba huyu mtoto ni wa kwangu. Nabii Suleimani akasema sasa, madam kila mmoja anadai kwamba ni mtoto wake, itabidi sasa katika huyu mtoto tumkate vipande viwili, kipande kimoja achukue mwenzio na kipande kimoja uchukue wewe. Na kweli ikaletwa kama kisu, panga. Wakati anapotaka kukatwa yule mtoto, Yule mwanamke mkubwa yeye katulia tu na anafurahi kwa tukio lililotaka kufanyika la mgao, kwamba agawanywe yule mtoto kwa kukatwa. Basi wakati anapofikishwa kisu yule mtoto kutaka kugawanywa, basi yule mwanamke ambaye ni mdogo akasema, Nabii Suleimani, basi basi, mimi kwa kweli namwachia mwenzangu huyu awe ni mtoto wake, namwachia huyu mwenzangu awe ni mtoto wake. Baada hapo Nabii Suleimani akasema, huyu mtoto ni wa kwako na wala sio wa huyu mwenzio, kwa sababu alikuwa haonyeshi ishara yote ya huruma wakati huyu mtoto anataka kukatwa katwa vipande ili waweze kugawanyishiwa watu hao. Inna Allaha ittakhadha ila alhukamai thalathan. Ndugu zangu katika imani, hakika Mwenyezi Mungu anataka katika hawa mahakimu wawe na sifa tatu. Mahakimu wawe na sifa tatu. Wasipokuwa na sifa hizo, ndugu zangu, bado makadhi au mahakimu hawa watakuwa bado hawana faida, watakuwa wao ni wenye kuwadhulumu watu. Jambo la kwanza, la yashtaruna bihi thamanan qalila. Kwanza katika cheo hicho ambacho wamepewa na Mwenyezi Mungu, hawapokei rushwa, hawahitaji thamani ndogo ya kidunia, hawana tamaa ya dunia. Kwamba pewa tu bwana hiki hapa kapitishe kesi hii, tayari anapokea. Huyu ambaye mwenye kukataa rushwa, kiongozi mwenye kukataa rushwa anatakiwa, huyu ndio sifa ambayo ya kiongozi anatakiwa. Na jambo lingine, wala yattabiuna alhawa, anatakiwa kadhi ambaye hafati matamanio ya nafsi yake, hana matamanio ya nafsi yake. Wala yakhshawna fihi ahadan illa Allah. Vile vile huyo kadhi anatakiwa awe na sifa ya mwisho ambayo ya tatu, hamwogopi yoyote katika kutoa hukumu isipokuwa yeye anakuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuhusia na kumtaka Nabii Daudi na wengineo pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa fayudilluka an sabilillah. Ya Daud, ewe Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, hakika sisi tumekufanya kuwa ni kiongozi katika ardhi, tumekuteua kuwa ni khalifa mwenye kusimamia mambo ya wanadamu hapa duniani. Basi kinachotakiwa fahkum baina nnasi bilhaq, basi wahukumu baina ya watu kwa haki. Wala tattabi alhawa, na wala usifate matamanio, usifate matashi ya watu, usifate rai za watu. Fayudhilluka an sabilillah, kwani ukifata matamanio na rai za watu wasiomtambua Mwenyezi Mungu, wasiokuwa na hofu za Mwenyezi Mungu, yudhilluka an sabilillah, watu hao watakupoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, fa'lam, tambueni anna dinana alislam, hakika dini yetu hii ya Kiislamu ubora wake huwezi kuifananisha na dini nyingine katika ulimwengu huu, kwa sababu dini alislam, dini ya Kiislamu huwa dinu alladhi ya'muru bil adl wal ihsan. Hii dini ya Kiislamu ndiyo inaamrisha mambo ya wema, wa yuharimu dhulma wa tughyan, na vile vile inaharamisha dhulma na kuchupa mipaka, wa yurabbi nufusa almu'minin, na vile vile dini ya Kiislamu inazilea nafsi za waumini waweze kusaidiana katika mambo ya kheri na wasisaidiane katika mambo ya shari. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.